Habari ndugu zangu, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Niwaalike manake leo kuna tukio zito kabisa. Ndugu zangu, wewe mtazamaji, wewe unayetufuatilia, wewe unayetutazama, wewe unayetuunga mkono, wewe unayeshiriki kwa namna moja ama nyingine katika shughuli mbalimbali za Director Mtamani TV, wewe staff wa Director Mtamani TV, na kualika leo twende tukamtazame, twende tukamsikilize mkurugenzi wa kituo chetu cha Director Mtamani TV. Ana neno la kutuambia. Twende nasi.
Habari, naitwa Jabir Mtamani, ndiye mkurugenzi wa channel ambayo iko YouTube inayofahamika kwa jina la Director Mtamani TV. Tupo mwisho wa mwaka 2018. Tangu kuanzishwa kwa channel hii, hakika hadi leo najivunia sana kwa kuwa na watu wengi wanaofuatilia vipindi ambavyo tunaviandaa kwenye channel yetu. Hivyo basi, sina budi kwanza kuwapa shukrani kubwa sana kwa wale wote wanaofuatilia channel yetu. Lakini pili, kuendelea kuwaeleza kwamba mazuri yanakuja mengi zaidi. Hivyo kwa wale ambao bado hawaja subscribe, wa subscribe ili wawe wa kwanza kupata yote mazuri yanayofanyika kwa wakati. Lengo ni zuri sana katika channel hii. Sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya kitu tofauti na kilichozoeleka kufanyika na chaneli zingine. Tunahitaji kufanya vipindi bora zaidi, lakini kufikisha ujumbe kwa jamii ambao utakwenda kuwabadilisha fikra zao. Kama walikuwa wakifikiri hasi, sasa wafikiri chanya juu ya mambo mbalimbali. Tumejipanga kufanya mambo matatu muhimu sana katika chaneli yetu. Kwanza kabisa, watu wahabarike, tuwapatie habari zile ambazo huenda chaneli zingine hazionyeshi kabisa. Lakini jambo la pili, upande wa matukio mbalimbali. Tunajua kuna sherehe, kuna vifo, lakini pia kuna matukio mengine ambayo huenda wengine huwa hawayaonyeshi kabisa kwenye chaneli yetu, sisi tutayaonyesha. Lakini tatu, tunapenda sana kutoa burudani, lakini burudani ambazo zinakwenda kufundisha kama short film, music na matukio mengine mbalimbali. Kubwa kuliko vyote, chaneli yetu inatazamwa na watu wa rika zote. Hatuchagui nani afungue chaneli yetu, kwa sababu kila jambo linalofanyika pale ndani linafanyika kwa sababu ya kuielimisha jamii, hususan juu ya maendeleo, lakini pia juu ya mambo mbalimbali kwenye kujitambua na kadhalika. Lakini pamoja na wote ambao mnatufuatilia, ikumbukwe wazi kabisa chaneli yetu inaonyesha watu wengi mno. Naamini kuna vipindi mbalimbali ambavyo vinaendeshwa na watu wengi mno tofauti. Hivyo basi, huu ni wasaa wa mimi kuwapa shukrani kubwa sana wote wanaoendesha vipindi katika chaneli hii. Hivyo kuwataja mmoja mmoja najua nitachukua muda mrefu, lakini kwa ujumla wenu fans wote wa Director Mtamani TV na waombea mwisho wa mwaka mwema, lakini pia tuingie mwaka mpya 2019 kwa amani, tukiwa na afya njema, kwenye kufanya mabadiliko makubwa kabisa ya vipindi vyetu kuwa bora. Niwatakie kila la heri. Asanteni sana.
Ndugu zangu, nadhani mmemwelewa vizuri mkurugenzi. Kupitia Director Mtamani TV tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa. Kutoka 2018 tunakwenda 2019. Kituo hiki kinakwenda kuwa bora kabisa na mipango bora kabisa ili yaendane na kasi ya dunia ya sasa. 2019 tunakwenda kuwa tofauti. Director Mtamani TV tunakwenda kuwa bora zaidi, tunakwenda next level. Sio kwenda kuwa watu wa kawaida kawaida, hapana. Mabadiliko huleta mafanikio. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mabadiliko kwa ajili ya kukuletea vipindi bora, matukio bora, habari bora, tamthilia bora, filamu bora na shughuli kadha wa kadha zinazofanyika ndani ya Director Mtamani TV zinakwenda kupata mabadiliko makubwa. Usitoke, tufuatilie na subscribe channel yetu Ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari, burudani na matukio mbalimbali kwa wakati. Usikose 2019 si ya mchezo.